Habari, naitwa Lilian Shirima au unaweza ukaniita Manka TZ1. Ila kwa wale wanaopenda kunifuatilia kwenye tamthilia ya ndoa yangu natumia jina Chichi. Kwa hiyo utaamua mwenyewe ujue hapo ni jina gani wewe utapenda kulitumia. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa hii siku na kwa huu mwaka pia, kwa hatua ambayo nimeanza kuipiga nyingine ya kuingia kwenye kiwanda cha music. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kitu ambacho kilinisababisha mimi nikaingia kwenye sanaa, niliamua kutii sauti ambayo nilisikia. Unajua nilikuwa nimelala na kumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Usiku huo nilikuwa niko na amani na furaha, naimba nyimbo ambayo sijawahi kuisikia popote wala haipo yani. Kwa hiyo nikajikuta naimba tu, yani naota naimba mpaka pale ninaamka nashtuka, ile nyimbo bado inaimba kwenye akili. Yani mpaka najiandaa kwenda kanisani siku ya Jumapili, najiandaa kwenda kanisani, bado ile nyimbo naisikia kiimba. Basi nikasema hapana. Nilichukua muda, lakini baadaye kutokana na nilikuwa sina amani, ikabidi niende studio. Na naingia studio kuimba, sijui, yani sielewi, ila niliandika tu mistari yangu nayojua mimi mwenyewe, nikaingia studio. Producer wangu akaniuliza, unajua kuimba? Nikamwambia hapana, sijawahi kuimba, lakini nataka nijaribu. Kwa hiyo kujaribu nikafanya, na namshukuru Mungu nimeshaimba, nimefikisha albamu yangu ya nyimbo 7, lakini bado video sijakamilisha. Nimefanikiwa kufanya video 3 ambazo nimeshaziachia na ziko YouTube yangu. Utasubscribe Manka TZ1 utaiona. Kuigiza ni kitu ambacho nakipenda na inakuwa ina muda fulani, na pia nyimbo kwa sababu ni mimi mwenyewe ninajipangia muda wangu. Kama nimepata kazi ambayo najua kabisa naingia location, kama ni wiki, ina maana ile wiki nitaitumia nikiwa na shuti tamthilia. Na kama naamua niende sasa studio, ni mimi mwenyewe naenda studio. Kwa hiyo na pia bado nafanya kazi, kwa hiyo ni mimi mwenyewe kwenda na timetable yangu mwenyewe. Filamu ambazo nimecheza ni za kushirikishwa, ni za watu ambayo nimecheza ya JB na kwenda kwa mwanangu, ya JB, ya Vita Baridi, ya Richi Mtambalike na Chuchu Uyoga, nimefanya Taxi Driver ya JB na nyingine ambazo sikumbuki, lakini sasa hivi niko kwenye tamthilia ambayo ndio inarushwa sasa hivi kwenye Mambo TV Swahili ya Star Time, ambapo ni ndoa yangu. Kwa kweli kitu ambacho mimi ninaamini, Mungu aliyeniwezesha nikaingia studio nikaimba, huyo huyo Mungu aliyenipa hiyo ndoto nikawa naimba mpaka nikaamua sasa kuingia kurekodi na kuamua kuwa mwanamuziki tuseme, au kuamua kumwimbia yeye. Ninaamini yeye ndo atakayeniwezesha na nimejipanga vizuri. Kwa hiyo naamini ratiba zangu zote Roho Mtakatifu atazipanga. Hilo sina mashaka na Mungu hata kidogo, kwa sababu yeye ndo ameniwezesha, na hiki ninachokifanya ni kumwimbia Mungu, kumtangaza Mungu, watu wamjue ulimwengu mzima. Hivi unajua kuna mtu ajui kama kuna Mungu kabisa? Yupo yani kuna mtu kabisa anajua hakuna Mungu. Kwa hiyo lakini wanapenda kusikiliza nyimbo. Kwa hiyo anavyosikiliza atajipa muda, na yale ambayo yote ambayo nimeimba kule ni maudhui maisha ambayo ni mwanadamu anayapitia. Ni vitu ambavyo hata mimi nilipitia hapo nyuma, na ninaamini wapo watu ambao wanapitia kama yale ambayo mimi nilipitia. Kwa hiyo watakavyosikiliza mtu atajua kumbe kuna Mungu. Kwa hiyo hata kama ni mama ambaye napendaga sana hicho kipengele kwa sababu ndo kitu ambacho kinatesa sana watu. Umeolewa, umekaa miaka 3, 4, 5, hujapata ujauzito, unaanza kuhangaika. Mara kwa waganga kwenda kutafuta watoto. Yani mimi ni bora ukamtumainia Mungu. Mungu ndo kila kitu. Na ukimtumainia Mungu utapata. Lakini kuna mwingine hajui kama kuna Mungu sasa, lakini akisikia hizo nyimbo, kwa mfano akisikia hiyo nyimbo, maana nimeweka hivyo vipengele vyote, akisikia tu hiyo nyimbo Nakuta nimemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hicho ndo kitu ambacho mimi naamini. Napenda watu waguswe na nyimbo zangu, wamtumainie Mungu changamoto zote wanazopitia, iwe ni za ndoa, wale ambao hawana baba wala mama, wanaokosa hata mlo wa kula, lakini pia ni lazima utambue kuna Mungu. Ukimtumainia Mungu, ukamwomba Mungu atakupatia, kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Hakusema uwe na dhambi au ambaye hana dhambi ndio wa kwangu, no, bali sisi ni wa kwake. Kwa hiyo ukijua yupo ukamuomba atakupatia, kwa sababu anasema niombe chochote utakacho kwa jina langu nitakupa. Na ndio maana nimeamua kumwimbia Mungu, injili iende mbele. Wote nawapenda na wote ningetamani nishirikiane nao, lakini unajua kuna ladha fulani ambapo nikisikia wimbo huu nafurahia. Gozbert, yani nyimbo zake zinanibariki sana. Kuna Christina Shusho, nyimbo zake zinanibariki sana sana, na nyingine ni za huko nje, lakini kwa hapa I wish hao wawili niliowataja, siku ningepata favor kwao, ningefanya nao nyimbo moja. Kikubwa ninawaomba sana sana Watanzania mnaoniangalia sasa hivi, follow page yangu ya Instagram MANKA TZ1. Pia msisahau kufollow page yangu ya YouTube, msisahau kusubscribe, msisahau kushare, kulike, comment. Yaani ninapenda sana comment. Kwa hiyo nitajifunza kupitia wewe. Kitu ambacho nataka nifanye, niambie, rekebisha hapa, nitafanya. Na kwa sababu nyie ndo mtakao ni push, mtakao nisogeza. Kwa sababu YouTube yangu ni mpya kwa kweli. Sikuwahi kuwa na YouTube hapo before, ndo nimeamua kufungua YouTube yangu kwa ajili ya kuweka nyimbo ili ziweze kusambaa, watu wapate kubarikiwa kupitia nyimbo zangu. Kwa hiyo nawaombeni sana sana sana, msisahau kusubscribe page yangu ya YouTube MANKA TZ1. Wimbo wangu mtakaokuta kule, Nimemuona Bwana. Asanteni sana.